Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Musa, hapa leo sisi hatuna lengine isipokuwa ni kuzungumza ishu ya Supreme Court ya Kenya ambayo hivi karibuni kama si jana juzi imetoa uamuzi kwamba hii ni katika perspective ya Uislamu ya kwamba watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa
Naam. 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 Naam.
pia nao waingizwe katika mirathi.
Naam.
Masala ya mirathi ingawaje nayajua mimi zaidi kuliko wewe, tuzungumze ukweli, lakini nakuuliza kuhusiana na hukumu hii, kama Mkenya, kama Mkwale, wewe unaizungumza vipi?
Naam. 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 Naam, shukran Sheikh Mwakidudu. Kwanza swala hili Shekhe, kwanza tufahamu kwamba ilikuwa kwaje kwanza. Nikisema hivi ni kwamba katika mahakama ya upeo Supreme Court ambaye president wake ni Martha Koome, akikaa na majaji wenzake wawili akiwa watatu, walitoa uamuzi kwamba watoto wa nje ya ndoa wana haki sawa na watoto ambao wamezaliwa ndani ya ndoa, kwamba warithi na wao. Swala hili ni uamuzi ambao umetolewa kwamba bi maana kwamba ni directive ambayo imetolewa kutoka kwa Supreme Court mpaka kwa Chief Kadhi kwamba execute ya sheria, kwamba hiyo sheria itumike hiyo, yani imepitwa kule, imepita tayari, lakini kufanywa kazi.
Ipitishwe.
Kwa hivyo akipelekwa kesi za watoto nje ya ndoa achukulie kwamba ni kama sasa na mtoto ambaye amezaliwa ndani ya ndoa.
Naam, naam.
Swala ambalo kwa kweli limebua hisia kali kabisa.
Hisia
Kwa hivyo swala hili, na amesema kwamba ni uamuzi, na ujue kwamba Supreme Court hapa Kenya ndio mahakama ya upeo, ndio mahakama ya mwisho kabisa.
ya juu ndio
Huwezi kwenda mahali popote, lakini issue ni ku execute ile sheria ambayo tayari imepitishwa na Supreme Court. Sasa masala haya kwamba mtoto wa ndoa Sheikh Mwakidudu kwamba aweze kurithi ndani kutoka kwa babake ni masala ambayo katika Uislamu imekataa, na si akili ya mtu bali lakini Qurani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekataza kwamba mtoto ambaye amezaliwa out of wedlock is not allowed to inherit his father.
yamekataa, ndio
Sasa leo imeamua kwamba ni sheria. Kwa hivyo swala hili limeleta shida na mpaka leo tunasema kwamba haiwezekani, kwa sababu haya si mawazo ya mwanadamu, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshusha kitabu hiki mwaka 1447, muda mrefu sana Sheikh.
ni kweli.
Mpaka leo sasa sheria mtu ayoverturn, mwanadamu ayoverturn, alafu kwenda katika kanuni za nchi. Haya masala ambayo haiwezekani Sheikh.
Sasa sisi hapa nafikiri tunazungumza kwa niaba ya Wakenya, kwa niaba ya Wakwale, Waislamu.
Naam. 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 Naam.
Na Kenya kuna dini nyingi tu.
Ukweli.
Sheikh Musa, ukiulizwa mfano, mbona unakataa hii court kupitisha hii sheria na court imeangalia kwamba Waislamu na wadhulumu wale watoto ambao kwamba wamezaliwa na baba yule yule, lakini na wakataza urathi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo serikali ikaona hapa kuna dhulma fulani inaendelea, sasa na wao tuwapachike wapate urathi wa baba yao.
Naam. Naam.
Baba amekufa ni milionea,
Naam.
milioni 6, watoto ni 6, kila mmoja aondoke na milioni yake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini huyu wa sheria ambao kwamba hayuko kwenye sheria anaambiwa usipate. Sasa serikali ikaona hapa hii sehemu tuingilie ili huyu mtoto arithi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukizungumza haya maneno una represent Waislamu wa dunia nzima, wa Kenya nzima, wa Kwale nzima.
Naam. Naam.
Ni kipi ambacho kwamba kimekusukuma wewe mpaka ukatae?
Naam, so Dr. Sheikh Mwakidudu, kitu ambacho chasukuma mimi nikatae ni kwa sababu kwanza hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mawazo ya mwanadamu kama tulivyotangulia kusema.
Naam, naam. Kweli kabisa.
Na imani yote ama dini yote humu duniani huwezi kuweka mawazo yako wewe alafu kuona kwamba ni yani kupita yale mawazo ya dini.
Kinyume cha mawazo ya dini.
Mfano, acha tuwe mfano Sheikh.
Naam.
Mabaniani si wanachomana? Mabaniani wanachomana Shekhe kwa sababu yao kwao ni mila yao ama dini yao Shekhe. Sasa baniani leo mwambie wasichomane, wafikiri watakuelewa vipi Shekhe wale?
Ambapo kule kuchomana ni faith.
Ni imani, naam.
Amekufa huyu Mombasa Cement Asu na akaunguzwa ni juzi tu.
Asu. Moja kwa moja. Na alikuwa bilionea.
Na alikuwa bilionea. Kwa hivyo serikali na imani zingine ni wawache wale wafanye vile kwa sababu ni imani yao.
Moja kwa moja Shekhe, huwezi kuingilia.
Na kuna imani zingine Wanaabudu tupu. Ni gani wale?
Kama Shinto,
Wanaabudu tupu, wanasema kwa sababu binadamu ametoka hapa, kwa hivyo ni uiabudu, lazima uheshimu.
na lazima uheshimu kwa sababu hiyo ni dini yao, ni imani yao.
Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, akwambia ng'ombe atoa maziwa, mbona unamuua?
Moja kwa moja shekhe.
Mbona unamla?
Na ni mama na kunyonyesha, kwa hivyo lazima muamini kama Mungu.
Na hizi imani zipo mpaka sasa zinaendelea, na hapa Kenya kuna hizo groups au hizo group ambapo kwamba zina ibada hizo na ni ziendelee.
Nyingi tu, moja kwa moja,
Na unasema sisi Waislamu na sisi tuna ibada yetu ambayo kwamba inaongozwa na katiba yetu ambayo kwamba ni Qur'an.
moja kwa moja,
Kwa hivyo ile isiguswe.
moja kwa moja shekhe, kwa sababu unapoigusa utakuwa umegusa roho za Waislamu dunia nzima, si Kenya peke yake. Manake almuslim akhu muslim, shekhe, Muislamu ndugu ya Muislamu mwingine.
No. Lakini serikali nafikiri kuna kipengele wanaweza kutumia wakasema tunataka kuimplement hii sheria kupitia kwa Chief Kadhi, kwa sababu Chief Kadhi ni mtu amechaguliwa na serikali, ni judge ambaye kwamba amechaguliwa na serikali na ana vitu hivi vitatu ambavyo kwamba ameachiwa: ndoa, kuozesha na talaka na mirathi.
Naam, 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 na mirathi. Naam,
Kwa hivyo ndoa na talaka sisi tumewachia, hii mirathi tumewachia muda mrefu, lakini kunapita dhulma, na sisi kama serikali tuna uwezo wa kurekebisha hapo kupitia kwa Chief Kadhi.
naam, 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 naam,
Kwa hivyo tunataka kurekebisha hapa kupitia huko huko kwa Chief Kadhi.
naam. Angalia Sheikh Mwakidudu, eh?
Naam.
Wajua ni hivi kwamba wajua Chief Kadhi amewekwa pale na serikali kwa niaba ya Waislamu, lakini tufahamu kwamba hayuko pale kutumia mawazo yake shekhe, licha ya kwamba amechaguliwa na serikali, wala hayuko pale kuchukua rai nyingine mahali fulani kwamba apewe kanuni ya Kenya, bali yuko pale katika mambo matatu: mirathi, ndoa na talaka.
Naam. Naam.
Afuate kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an.
Yote yatumie kitabu inamuongoza vipi?
Naam, naam. Na Chief Kadhi kama atalazimishwa kwamba atumie out of this context, that means yeye hata anaweza kuacha kazi, kwa sababu itakuwa ameguswa mahali ambapo sipo, na atakuwa anabeba umausulia mbele ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kuulizwa maswali kama ya Sheikh.
Kweli ibada yake. Mimi kuna kitu ambacho kwamba Sheikh Musa kinanigusa, napenda kukizungumza, ya kwamba Waislamu si hapa Kenya tu, nchi yote ni wapenda amani, kama dini yao al-Islam, amani.
Naam, kweli. Naam,
Ilikuwa napenda maneno haya yaende kwa serikali, yaende kwa serikali zingine, ya kwamba tusiibue mambo katika serikali ambayo yatagusa imani ya watu wengine, ambapo yataibua hisia watu wapelekane vibaya, kwa sababu Waislamu ni watu wa amani, na ikiwa imani yao itaguswa, bila shaka itakuwa ni mahala ambapo kwamba panatonyesha.
naam, naam,
Hivi serikali kama mfano ina Chief Kadhi imemchagua, wakati kumetokea kitu ambacho kwamba wamepeleleza wakaona kitu hiki kinahitaji marekebisho, huyu Chief Kadhi kumechaguliwa sisi marriage officers, kuna makadhi wa residence, kuna principal kadhis na kuna wengi na wengi wajuzi wa sheria.
naam, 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 naam.
Kwa nini serikali isiachie jukumu hili kadhi, kamwambia Chief Kadhi, Chief Kadhi tunakutuma wewe pamoja na grupu yako wanachuoni na hawa makadhi na marriage officer, mlikalie muone kwamba hili mtalifanyaje kulingana na hivi tunavyosema sisi.
Chief Kadhi. Naam, naam,
Mfano ile ambayo kwamba serikali wanakuja nalo, Chief Kadhi alikuwa aachiliwe pamoja na watu wake, ya kwamba hili hebu lijadilini muone kwamba mtafanyaje.
naam, naam, naam,
Hatutaki kuwaingilia, lakini muone, je, hapa kunaweza kufanyika vipi?
naam,
Sisemi kwamba Chief Kadhi abadilishe sheria,
naam,
wazungumze, watoke na jawabu ambalo kwamba wanachuoni wa ile faith watakuwa pale wakinai kwamba ili jambo sasa sisi twaona tulifanye hivi, nafikiri itasaidia.
naam,
Alafu washauriane na serikali. Je, serikali hivi tulivyoona sisi imegonga pale ndipo?
naam,
Wakisema bado, yani kuwe na mdahalo ambao kwamba utadumu ili watu wafike pale mahala ambapo kwamba inatakana.
naam,
Lakini sio serikali isimame tu wima asubuhi moja tu iseme kwamba hili tutataka liondolewe.
naam,
Ni kama kumwambia Mkristo hivi sasa, wewe kuanzia sasa usiingie kanisani, au kuanzia sasa wewe ukienda kanisani vaa kanzu.
naam, naam.
Nafikiri hapa patakuwa na
Naam. Sasa Sheikh, unaona hiyo umezungumza pointi muhimu na ni nzuri sana.
naam,
Na swala la pili kujaliza hapa hapa, Waislamu wanajua jinsi ya kuhandle watoto wa nje ya ndoa.
nje ya ndoa.
Wanawajua kwamba maadamu mama zao wamejitokeza nao mara nyingi wanajua jinsi ya kuwatreat.
Naam, naam,
Sasa Martha Koome asitufundishe sisi.
Sisi tunajua manake mpangilio, tunajua watoto hawa wako na ni wengi na wanapata haki zao, maadamu sisi hatutaki kuingiliwa. Kwa sababu gani? Tunajua jinsi ya kuwachukulia watoto. Jambo lingine ni kwamba wajua shekhe, kama Martha Koome kwa mfano aseme hebu swala ile hebu liangalie Chief Kadhi, wajua kwanza yeye atakuwa ajua anafanya nini, kwa sababu unaona katika ile Supreme shekhe, Supreme Court, hata waketishana Muislamu pale bado atafuata kanuni zile shekhe, kwa sababu yeye kura yake itakuwa ni moja.
Naam. Zile moja tu.
Ndio unaona wale majaji mara nyingi wanakuwa sasa wakiwa watatu, watano mpaka saba, zile kura shekhe. Kwa hivyo wewe kukataa jambo, kura yako inakuwa ni moja, haina nguvu.
Moja
Kwa hivyo la msingi ni kwamba masaa ambayo yanahusiana na faith na dini shekhe, yaachwe wenyewe shekhe.
iachiwe wenyewe.
Kila mtu atakuwa anajua anafanya nini. Kwa hivyo Martha Koome kwa kweli amefanya makosa makubwa, kwa sababu kuna ma chief justice huko nyuma wametangulia wengi wengi tu, waume tu, lakini hawakugusa sala ile shekhe hata siku moja. Na Jomo Kenyatta mwenyewe alikuwa rais wa kwanza katika nchi haya masala aliyakubali, kwa sababu alikuwa ndani ya mkataba na akasema mimi nakubaliana haya maneno bila wasiwasi. Lakini mama amefanya makosa, kwa hivyo we need to review haya masala kwamba hatutokubali shekhe, na hili ni it is unacceptable. Dunia ijua kwamba sisi hatukubali masala kama haya, kwa sababu ameguswa Mwenyezi Mungu na tumeguswa sisi, kwa sababu hapa hivi sasa shekhe, vurugu hatulitaki. Lakini kama sasa watasukuma, tutaangalia la kufanya Sheikh Mwakidudu hapa, kwa sababu hii ni imani ya Kiislamu, itakuwa ni vibaya sana masala kama haya kuongozwa na mawazo ya mtu shekhe.
Sisi tunasema kwamba hayo masala yaachwe, sheria ifate mambo ya sheria, ambapo kwamba kuna mambo mengi yanataka kuingiliwa, yanataka kurekebishwa.
Naam,
Mpaka sasa ufisadi Kenya haujamalizika, mwingi tu, na mambo mengi na mengi na mengi.
mwingi tu yeah.
Kwa hivyo hebu haya mambo tafadhalini, kwa sababu Waislamu ni watu wa amani, na tusiguse mambo ambayo kwamba sisi tunajua kwamba yataharibu imani ya, yatatriga, yataharibu imani ya Wakenya ili kuwe na vurugu.
Yatatriga matatizo
Basi sisi twasema hivi, na hizi habari ziwafikie wale ambao kwamba wanahusika na hata wale ambao kwamba hawajasikia habari hizi ziwafikie kwamba ilikuwa kumepangwa hivi. Na sisi Waislamu tunasema si Waislamu wa Kwale, si Waislamu wa Kenya, si Waislamu wa Mombasa, dunia nzima, hatutaki kitabu chetu kiguswe.
dunia nzima, hata siku moja. Hiyo ndio mwanzo na ndio mwisho.
Na ni mwisho. Nafikiri ni message imefika.
Naam, shukrani tosha kabisa shekhe.
Shukran jazila.